Familia moja huko Mombasa pia inamtafuta mpendwa wao aliyotoweka siku ya Jumapili katika mazingira ya kutatanisha. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo Faith Atieno Boaz mwenye umri wa makamo alitoka kwenda kanisani na hajarejea tena.
Kitika kwamba mke wangu alitoweka kuanzia siku ya Ijumaa hadi hivi leo Jumatatu, sijui aliko.
Ni mahangaiko ya Boniface Mwidau ambaye ni mume wa Faith Atieno Boaz aliyetoweka siku ya Jumapili kwa njia ya kutatanisha, akiacha familia yake katika njia panda wasijue pa kumtafuta.
Wamlete nyumbani, manake mtoto wake ni mdogo na anamhitaji sana. Mume wake anahangaika.
Kulingana na Boniface, Faith ambaye ana umri wa miaka 28 na mama wa mtoto mmoja aliabiri tuktuk siku ya Ijumaa iliyopita akiwa na nia ya kuelekea kanisani kisiwani Mombasa, ila hakurudi tena. Juhudi za Boniface za kumtafuta mkewe kanisani ziliambulia patupu baada ya kuarifiwa kwamba hakufika kanisani alikodai kuelekea, na pia simu yake ya mkononi ilikuwa haipokelewi.
Kwenda mpaka pale live sikumpata, kajaribu kumpigia simu, simu yake ikawa inaita lakini hakushika. So nikajaribu kufuatilizia hadi kanisani. Kufika pale kanisani pia nikiulizia askari akaniambia kwamba hakujaingia mtu kama huyo, na nikaenda kwenye kile kitabu cha majina ya watu ambao walikuwa wanaingia kanisani, sikupata jina lake.
Walimtafuta katika vituo vya polisi, lakini wapi?
Swala hilo nilienda siku hiyo hiyo ya Ijumaa usiku, nilienda kuripoti pale dog station, lakini niliambiwa kwanza nifuatilizie, nijaribu kutafuta kwa police station zote za Kisauni na Nyali. Na ni kweli hiyo nilifanya kesho yake, ambapo ilikuwa siku ya Jumamosi, na hakuna pale ambapo nilimpata.
Kwa sasa familia hii inamrai yeyote aliye na habari kumuhusu Faith Atieno Boaz kupiga ripoti katika kituo chochote cha polisi.
Sasa tunaomba tu kwa yeyote aliyemuona Faith apige ripoti kwa polisi, manake tushapiga ripoti kwa polisi tupate kumpata Faith akuwe na mtoto wake na mume wake.
Gladys Koech, Runinga ya Citizen.